Mimi nitasema hivi, kuna pale watu mnachumbiana, mmekutana na kijana ama mwanamme ama umekutana na binti mrembo, umeona kwamba huyu tunaweza kuwa naye na mahusiano, kisha pengine tuoane, tuwe mke na mme, tuishi, tulee watoto wetu. Wakati ule huwa mechi iko juu ama kuna kujituma zaidi, itakuwa mnakwenda out Friday hivi, kama leo ni Ijumaa. Zainab, unamaliza kazi saa ngapi? By 7:30 nitakuwa nishamaliza. Okay, sawa, tukutane town, ama nitakuja kuchukua, twende mahali, twende tukasikize mziki, ama twende tunywe tu kahawa, ama tuzunguke tu na gari kama mna gari tu hapa Nairobi, tuangalie usiku kuna kaaje huku Nairobi, alafu kisha nitakuachilia uende nyumbani. Mtafanya hivyo. Ama weekend zile, kwa mfano ziko unasema twende Kitengela, ama twende Kikopey, twende tukale nyama, ama twende tukafanye hiking, twende tukaangalie, twende katika mbuga ya wanyama, twende tukaangalie mifugo. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo mnafanya ambavyo vinafanya hata wewe ukijua kwamba wiki ijayo tutakuwa tunakutana na ule mpenzi wangu, una ule motisha. Yani kuna vitu ambavyo vinakufanya unataka kuwa karibu sana na yeye kila wakati, kwa sababu kuna vitu ambavyo mnafanya vinazidi kunogesha yale mapenzi yenu, vinazidi kunogesha ule uhusiano wenu. Lakini pale tu watu wanapooana, vitu vile vinaanza kupungua. Kwa hivyo mimi naona kwamba kupungua kwa vitu kama vile mlikuwa mnakwenda out, mlikuwa mnakwenda kwenda kuangalia movie, mlikuwa mtachukua tu kama mna gari ama hata mnakodisha, mnaingia kwenye gari, mnatoka safari tu to nowhere, wenyewe wanasema, mnakwenda mnazunguka mpaka pale mafuta yatakapoisha, ndo hapo ndo mtakoma, mtaishia safari yenu, alafu mrudi. Lakini mkishaoana huwa sasa mshazoeana, hakuna vitu kama vile kama ni weekend, kama ni mume wakati wa World Cup hivi atatoka aende zake akaangalie mpira. Kina dada nao umeshaolewa pale, wewe kila Jumamosi chama, Jumapili pengine ni kukaa pale nyumbani kufanya viwili vitatu. Kwa hivyo hakuna vile vitu ambavyo mnafanya na vile mlikuwa mkifanya pale awali ambavyo vinafanya ule uhusiano wenyu unazidi kuwa unashikana zaidi, ama mnazidi kutaka kuwa karibu sana kwa zaidi. Kwa hivyo vitu kama vile vikipungua, kwenda out, kwenda kuangalia movie, kwenda date, mnatoka tu mnaenda mnakula pizza, ama leo mnasema hatupiki tunaenda kula out. Vitu kama vile vikipungua, mahusiano kama yale pia, ama kama ni uhusiano, ama kama ni ndoa, vitakuwa vinapungua kwa sababu ile wakati huwa ni kwanza kukija watoto, watu ni kila kitu kinazunguka pale katika wale watoto. Mama akiamka ni watoto wamekunywa chai, sijui wamekwenda skuli, wamefanya nini, mpaka mnajisahau nyinyi wengine. Na sasa nyinyi wenyewe wawili ambao mlianzisha ule uhusiano mnajisahau, mnabaki sasa nyinyi mambo yenu yanazunguka tu katika wale watoto. Kwa hivyo ili msichokane jamani, hata kama kuna watoto, siku moja mnawachukua kama shule zimefunga hivi. Kuna video nyingine inazunguka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mtoto anashauri ama anaambia wazazi kwamba msitupeleke nyumbani, msitupeleke ushago, tutakuwa hatutakula sana kama ni chakula, lakini mnakaa nao kidogo. Sasa hivi watakaa nyumbani miezi miwili, Disemba na Januari, mnakaa nao Disemba. Ikifika tarehe kama baada ya Krismasi hivi mnaenda mnawapeleka nyumbani, na nyinyi pia mnakuwa na ule wakati wenyu nyinyi wawili tu kama mke na mume, ili muweze kujuana, muende out, msipike, mna save kidogo tu, mnaenda mnakula hapo kidogo, mnarudi nyumbani. Vitu kama vile vitachangia kwamba yale mahusiano yenu yatazidi kuwa na msisimko, mtazidi kupendana zaidi na hamtochokana.